Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. E bwana, unaambiwa Alikiba amepokea mwaliko na ubalozi wa France, yani ubalozi wa Ufaransa nchini Tanzania, lakini pia Nasibu Abduli alimaarufu kama Simba wa Mbuga ya Tandale, naye pia aliwahi kupokea mwaliko na ubalozi huu huu wa nchini Ufaransa nchini Tanzania.
With me has billion. Has billion.
By the way, kila mmoja alikwenda kwa ajili ya kitu chake binafsi, lakini kitu ambacho Alikiba kimempeleka ndio kitu pekee ambacho kinanifanya HAS_BILLION nikusogezee hii story kwa undani zaidi, na ni vile ambavyo nafahamu kwamba mara nyingi sana watu wamekuwa wakimwongelea Alikiba kuwa moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitunza zaidi mila na tamaduni za Kitanzania, na hicho ndio kitu ambacho kimemfanya atambulike kuwa wa kipekee zaidi. Na HAS_BILLION ikawa na ngoja nikusogezee hii story kamili yote kama ambavyo imejitokeza usiku wa kuamkia siku ya leo. Naweza ukasema kwamba ilikuwa ni siku ya jana wakati tunaikaribia siku hii ya leo. Tuende moja kwa moja kwenye story kamili, lakini kama ndo kwanza umetutembelea kwa mara ya kwanza kabisa ama umeshatutembelea na bado hujasubscribe, make sure umesubscribe kwenye channel yako hii ya HBTV. Lakini kama ndo kwanza kabisa unatembelea, make sure pia umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengele. Si unajua ni vile tunakuletea habari nyingi zaidi kila inapoitwa leo kupitia hapa ndani ya HBTV. Nikusogeze moja kwa moja kwenye story kamili, and this is how we begin. Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kutoka kwenye akaunti mama zaidi ya ubalozi wa Ufaransa wanajiita France in Tanzania, wameweza kutoa mwaliko na kuonesha namna gani pia ambavyo waliweza kuheshimu uwepo wa Alikiba mara baada ya Alikiba kuwasili kwenye ubalozi huo na kisha kutimiza kila ambacho alikuwa anapaswa kukifanya on time. Kwa mujibu wa kile ambacho wamekiandika bwana kwenye page yao hii ya Instagram, waliandika kwa lugha ya Kizungu, mimi nitakusomea halafu nitairudisha pia kwa lugha ya Kiswahili kwa wale ambao Kizungu kinakuwa ni lugha tata kwa namna moja ama nyingine. Na hivi ndivyo ambavyo waliandika kwenye page yao hii. France in Tanzania. His Excellency Frederick Craver received the official Alikiba to discuss the cultural bridges between the two countries and the charity work for the singer to support his community. Wakawa wamesindikiza na alama ya mic, then pamoja na alama pia ya headphone. Kisha wakamtagi hashtag King Kiba, then hashtag King of Bongo Flava, hashtag France in Tanzania. Hivi ndivyo ambavyo wameandika kwenye peji yao mama zaidi ile ya Instagram kuonesha namna ambavyo wametii uwepo na wameshukuru zaidi kwa Alikiba mfalme wa Bongo Flava. Hii ni kwa mujibu wa kile ambacho amekiandika na HAS_BILLION nikakusogezea pia kama ambavyo kilikuwa kimewakilishwa hapa. Sasa kwa lugha ya Kiswahili walikuwa wanajaribu kumaanisha namna hii hapa. Kwa fursa ya Mheshimiwa Frederick Crave ambaye amempokea official Alikiba kwa ajili ya kujadiliana baadhi ya mambo ya kitamaduni zaidi ambayo yapo baina ya nchi zote mbili, nchi ya Tanzania pamoja na nchi ya Ufaransa, lakini pia kwa ajili ya kusapoti mchango ambao wanamuziki wamekuwa nao, yani waimbaji wamekuwa nao kwenye jamii hii ya kwetu, na wakawa wameamua kumhashtag kwa kuandika hashtag Mfalme Kiba, yani King Kiba, hashtag King of Bongo Flava, yani hashtag Mfalme wa Bongo Flava, na wakawa wamemhashtag pia kwa kutumia hashtag ya ubalozi wao akaunti mama zaidi ya France in Tanzania.
Hivi ndivyo ambavyo alikuwa ameandika kwenye page yao mama zaidi ya Instagram kama sehemu ya kuonesha ni namna gani ambavyo wameguswa na namna ambavyo King of Bongo Flava kwa kile ambacho wameamua kumwandika. Tunajua wameandika hivyo na nakusogezea pia kama vile ambavyo wao wameamua kuandika wakiwa wanamtaja kama mfalme wa Bongo Flava. Na HAS_BILLION pia kanibidi nikusogezee kama ambavyo imeandikwa, na hivyo ndivyo ambavyo imewakilishwa pia kwenye ukurasa mama zaidi ule wa Instagram. E bwana, kwa mjibu wa kile ambacho watu wengi wamekuwa kikiongelea zaidi cha Alikiba kuwa mfalme wa Bongo Flava, naona paka ubalozi wa Ufaransa umeamua na wao pia kumwandikia hivyo. Nadhani kuna vitu kadhaa ambavyo wameviona, lakini kikubwa zaidi ni kwamba heshima ya Alikiba juu ya nidhamu inazidi kuwa juu zaidi, kama ambavyo wameweza kuona, wameweza kumwakilisha hapo na namna ambavyo pia amezidi kuwa promoted mpaka kwa kutumia hashtag za mfalme wa Bongo Flava hapa Tanzania. Niambie kwa upande wako wewe ni kitu gani ambacho unaweza kukiongelea kwa kila ambacho kimeandikwa na kwa namna ambavyo wao wameona kwamba inafaa zaidi. Lakini pia kwa upande wa Chibu Dangote, I mean Diamond Platnumz, naye kuna kipindi ambacho aliwasili hapa kwenye ubalozi wa Ufaransa nchini Tanzania, na kwa namna moja ama nyingine naye pia aliweza kupewa kile ambacho alikuwa anastahiki kukipata. Labda naomba nikusogezee ufahamu ni nini ambacho yeye kilimpeleka na ni namna gani pia mapokezi yake yalikuwa na ni namna gani pia ambavyo alikubalika ndani ya ubalozi huo wa Ufaransa nchini Tanzania. Na hivi ndivyo ambavyo hali halisi ilikuwa kwa upande wake. Friends in Tanzania waliandika kwa kusema kwamba Diamond Platnumz and his manager at the embassy this morning before their trip to Europe. By the way, wamemuhashtag kwa kusema kwamba hashtag Bongo Flava, hashtag artist, hashtag excellence, hashtag Tanzania and hashtag humble, akiwa anamaanisha kwamba Diamond Platnumz aliwasili katika ubalozi wa Ufaransa nchini Tanzania pamoja na meneja wake kabla ya kuweza kuchukua safari yake ya kuelekea nchini Ufaransa, yani Europe, kwa ajili ya kufanya ziara yake ambayo alikuwa ameipanga. Especially ilikuwa ni ziara, yani tour ambayo alikuwa ameiandaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanaendeshwa vile ambavyo alikuwa amepanga, lakini pia kiuchumi na kwa ajili ya kutoa burudani kwa watu ambao wanaishi nchi za nje. Hivyo ndivyo ambavyo waliamua kuandika kwenye page yao pia mama zaidi ile ya Instagram ya Friends in Tanzania, kuonesha namna gani pia ambavyo alikuwa anaguswa na uwepo wa hawa watu wote wawili. E bwana, hebu sema nami kwa njia ya comment hapo chini, ni kitu gani ambacho unaweza ukaacha kukifananisha kati ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba kwa kutumia vigezo hivi viwili na vile vigezo ambavyo wewe binafsi unafahamu. By the way ni kwamba kuna baadhi ya comment fulani hivi nimekutana nazo hapa, kila moja inapongezwa kwa namna yake. Yani unaambiwa Chibu Dangote hawezi hata siku moja kufananishwa na Alikiba, na Alikiba hawezi pia kufananishwa na Diamond Platnumz. Kwa kifupi ni kwamba kila mmoja amejaliwa kushikilia sekta yake binafsi na amekuwa ni mzuri zaidi kwenye hiyo sekta, na uendeshaji wa hiyo sekta umekuwa ni mkubwa zaidi, jambo ambalo linanifanya HB HAS_BILLION ni kusogezee hizi story kwa namna moja ya kipekee zaidi, nikiamini ya kwamba pia kwa upande wako kuna kitu ambacho unacho. Niambie kwa upande wako, Diamond Platnumz unamchukuliaje kwenye ulimwengu wa mziki wa Bongo Flava, na pia Alikiba unamchukuliaje kwenye ulimwengu wa mziki wa Bongo Flava? Mimi binafsi naheshimu sana uwepo wa Alikiba kwenye mziki wa Bongo Flava kwa sababu radha yake ya kipekee pia inamfanya akubalike kwa kipekee zaidi, lakini pia ninaheshimu uwepo wa Simba, yani Lion Simba Chibu Dangote kwenye uwepo wa mziki wa Bongo Flava, kwa maana uwepo wake pia umekuwa ukimfanya afahamike kwa namna ya kipekee zaidi kwa upande wake pia. Hivi ndivyo ambavyo hali halisi imejitokeza na ndivyo ambavyo pia wote wametambuliwa na ubalozi wa Ufaransa nchini Tanzania.
Lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kunitembelea ndani ya HBTV, mimi naitwa HB HAS_BILLION wa HBTV. Make sure umesubscribe kwenye channel yetu pendwa ya HBTV na make sure pia umebonyeza alama kikengele kwenye channel hii ya HBTV ili uendelee kujipatia habari nyingine nyingi zaidi mara punde zinapokuwa zimejitokeza. HB HAS_BILLION, that's my name. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi, like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.